Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Februari 11 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini. Kama wewe ni mpya kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Shukran sana kwa Chuo Kikuu cha Ruaha kwa kutuamini na kuwa pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa tamko vibali ajira wastaafu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. AFDB yasifu utendaji wa Rais Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mwelekeo mpya sekta ya habari, serikali yafungulia magazeti, wadau wapongeza, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika mume kortini kwa kumtelekeza mke watoto 7, habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika daktari wauguzi watano wahojiwa kifo cha mtoto, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yakumbushwa wa haraka bima ya afya kwa wote, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mara baada ya kulitazama gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Othman, viongozi wakuu wamenifunza, azungumzia mazingira ya siasa Tanzania, ahimiza ushirikishwaji mpana wa wananchi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili, huku gazeti hili likiandika serikali yapongezwa kuanzisha bima ya afya, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Nape ayanyofoa kifungoni magazeti manne. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, kesi 42 za udhalilishaji kwa wanafunzi zaripotiwa Pemba. Dr. Mzuri apinga adhabu kwa watoto wa kike aliyedhalilishwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yafungua milango, yatoa leseni mpya kwa magazeti yaliyofungiwa, Nape yatangaza nia ya marekebisho sheria za habari. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika DPP, ushahidi ulikuwa dhaifu mauaji ya askari, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika shahidi akwamisha tena kesi ya Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Simu janja, lifti za tajwa kichocheo cha ukimwi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, huku gazeti Mwananchi likiandika Majaliwa afunguka mabasi ya mikoani kusafiri usiku, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu siku ya Ijumaa, ikiwa nakala maalum kwa ajili ya vijijini. Habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa aonya wafanyabiashara ni wale wanaopandisha bei kiholela, aagiza uchunguzi wa kina viwandani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika chui avamia kijiji, aua watoto ajeruhi 8. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwalimu wa dini mbaroni kwa kulawiti watoto 4. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali kuendeleza miradi yote ya NHC iliyokwama. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Maabara ya hospitali ya Mloganzila yatambulika kwa ubora duniani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru, huku gazeti Uhuru likiandika serikali yafungulia magazeti. Habari kwa undani zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, magazeti yaliyokuwa jela yaachiwa huru, ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia. Nape ayakabidhi leseni, Wadau sasa kukutana kujadili marekebisho yaliyopelekwa serikalini ya sheria ya habari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Korona ya ua watatu mwezi huu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mawakili akina Mbowe wamng'ang'ania shahidi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4, huku gazeti Majira likiandika ajali za changia ugonjwa wa kifafa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Majira limeandika WHO yazitaka nchi tajiri kufadhili mpango wa COVID-19, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti, huku gazeti Majira likiandika sababu za wanawake kukosa mikopo za tajwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni magazeti maarufu yatoka kifungoni, yapewa leseni papo hapo, wadau wafunguka, sheria ya vyombo vya habari kufumuliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika wabunge wavutana kuhusu sakata la Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 3. Shahidi aliyeugua kizimbani akwamisha kesi ya Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wanafamilia wauawa madai wizi wa pikipiki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele katika michezo na burudani limeandika Simba tutawapa raha wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ijumaa ya leo ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbunge hali ni mbaya Ngorongoro, Salome Mkamba aibua makubwa siri matajiri waliopo nyuma ya kutetea Wamasai, kumbe wao ndio wamiliki mifugo mingi na si Wamasai. Mifugo iliyopo ni zaidi ya 400,000, lakini 20% tu ndio inamilikiwa na Masai. Asema 60% ya wananchi wanaoishi Ngorongoro hawajui kusoma wala kuandika kwa sababu ya kutumikishwa kuchunga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti ya Jamvi la Habari limeandika Majaliwa, umakini unahitajika kuigawa TANESCO. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yafungulia magazeti manne yalikuwa kifungoni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi atumbua vigogo wizara tatu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo Ijumaa. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele, mzuka wa Aucho Mayele unashtua, Nabi ya pagawa mazoezini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mo amwaga noti Simba, huku gazeti Mwanaspoti limeandika mastaa Man United wamtaka Pochi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, hadithi ya beka Mfaume ndani. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ni Manchester United vs Southampton, ni Premier League Jumamosi saa 9:30 alasiri, uwanja wa Old Trafford. Huku gazeti hili likiandika ASFC kesho Jumamosi ni Baga Friends vs Azam FC, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Chamazi Complex. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, usidanganyike, Simba ya kimataifa noma, ni Simba vs ASEC. Mchezo unapigwa Jumapili saa 10 kamili jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukurasa wa mbele wa gazeti Champion umeandika wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba pamoja na rekodi zao. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti Champion limeandika kisa ubingwa Yanga washtukia wamuonya Mayele. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Champion linayo ratiba hapa ni Manchester United vs Southampton, mchezo utapigwa saa 9:30 mchana. Lakini Burnley vs Liverpool ni Jumapili saa 11 jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, na mimi nitakuja kupitia comment yako hapo baadaye.